Karibu. Na leo nataka tuzungumzie matamshi bora, mada kuu ikiwa ni kusikiza na kuzungumza. Hatua ya kwanza ya kuongea lugha ni kutamka sauti. Hatua ya kwanza ya kuongea lugha ni kutamka sauti, na utamkaji wa sauti za lugha huhusisha hewa itokayo mapafuni. Na tuendelee kwamba katika hali hii sema kwamba katika koo hewa hupitishwa kwa kiungo kiitwacho nyuzi za sauti. Katika koo hewa hupitishwa kwa kiungo kiitwacho nyuzi za sauti. Hizo ndizo chanzo cha sauti zote zinazotamkwa na binadamu. Zile nyuzi za sauti ndio chanzo cha sauti zote zinazotamkwa na binadamu. Baadaye hewa huendelea kuelekea kinywani. Baadaye hewa huendelea kuelekea kinywani. Na tunapendelea ni kwamba kuna ala mbalimbali za kutamkia, ala au sehemu za kutamkia sauti hizi. Kwa hivyo kinywani hewa hukumbana na viungo mbalimbali ambavyo ni msingi wa kutamka sauti. Kinywani hewa hukumbana na viungo mbalimbali ambavyo ni msingi wa kutamka sauti, na viungo hivi hujulikana kama ala za kutamkia au ala za sauti. Kumbuka nimekuambia kwamba ala vile vile inaitwa sehemu au kifaa. Na mfano ambao tunao katika TV yetu ni kwamba kuna picha mkono wa kulia, kisha upande wa kushoto kuna maelezo zaidi. Kwa hivyo nambari ya kwanza unapoangalia katika picha yako ni midomo. Unapozungumzia midomo ni mdomo wa juu kisha mdomo wa chini. Kisha nambari ya pili ni meno, tatu ni ufizi, nambari nne ni chemba cha kinywa, tano ni kaakaa gumu, sita ni kaakaa laini, kisha nambari saba ni ulimi. Na ulimi huo una sehemu mbalimbali, na unapoangalia nambari 8, 9 na 10 ni sehemu mbalimbali za ulimi. Kisha 11 ni nyuzi za sauti, kisha 12 ni umio wa hewa. Umio wa hewa. Tanibini ni kwamba nambari 8, 9 na 10 ni sehemu za ulimi. Mdomo wa juu na chini, kuna pua pale, kuna ulimi, kuna koo, kuna koromeo na kadhalika. Hiyo ni picha pia ambayo inazungumzia ala za kutamkia au sehemu za kutamkia. Naam, na kuendelea ni kwamba baada ya kuangalia ala za kutamkia, tuangalie aina za sauti. Aina za sauti. Naam, kuna aina mbili kuu za sauti. Kuna aina mbili kuu za sauti, nazo ni irabu na konsonanti. Irabu na konsonanti. Kwa hivyo irabu huwa tano kwa jumla. Irabu huwa tano, nazo ni a, e, i, o na u. Kisha konsonanti nazo huwa ni nyingi tu, ila kwa leo nimepeana mifano michache kama mitano hivi au sita. Kuna ba, cha, da, fa, ga, ha na kadhalika. Hizo ni baadhi ya konsonanti. Kwa unasema kwamba konsonanti ni nyingi, kwa hivyo sijasema kwamba ni hizo peke yake. Njoo tuangalie tofauti au tofauti kati ya irabu na konsonanti. Je, kuna tofauti gani kati ya irabu na vile vile konsonanti? Tofauti kuu kati ya irabu na konsonanti ni kwamba wakati wa kutamka irabu hewa haizuiwi mahala popote. Wakati wa kutamka irabu hewa haizuiwi mahala popote. Ili hali wakati wa kutamka konsonanti hewa huzuiwa kwenye ala mbalimbali. Wakati wa kutamka konsonanti hewa huzuiwa kwenye ala mbalimbali. Naam, tunapoendelea ni kwamba irabu, naam, tuangalie irabu. Irabu. Tutaziangazia irabu hizi kwa kuzingatia viungo viwili vikuu. Unapotamka irabu, tutaizingatia au kuangazia kwa kuzingatia viungo viwili vikuu. Tumekumbuka tumesema kwamba irabu huwa tano, tukazitaja kwa mpigo kwamba kuna a, e, i, o kisha u. Naam, sehemu au viungo vya kutamka irabu hizi ni mbili, nazo ni ulimi na midomo.
Ulimi na midomo. Naam, tunapozingatia ulimi, ulimi una sehemu tatu. Kuna sehemu ya mbele, kuna sehemu ya kati na kuna sehemu ya nyuma. Sehemu ya mbele, sehemu ya kati, vile vile kuna sehemu ya nyuma. Na vile vile katika sehemu hizo hizo kuna irabu zinazotamkiwa pale. Kwa hivyo tunasema kwamba ni irabu za mbele, irabu za kati na irabu za nyuma. Kwa hivyo kwanza na irabu za mbele. Hizi ni E na E. Irabu E kisha E. Hizi hutamkwa kwa kutumia hasa sehemu ya mbele ya ulimi. Unapotamka pale ambapo ulipo, utamka E kisha utamke E. Kisha angalia mkao wa ulimi wako kinywani. Utakumbuka kwamba au utakubaliana mimi kwamba unatumia sehemu ya mbele ya ulimi. Kisha irabu ya kati huwa ni moja, nayo ni A. Na unapoitamka irabu hii unatumia sehemu ya kati ya ulimi. A, unatumia sehemu ya kati ya ulimi. Na tunapoendelea, irabu ya nyuma. Irabu ya nyuma au irabu za nyuma huwa ni U na O. U kisha O. Irabu hizi hutamkwa kwa kutumia sehemu ya nyuma ya ulimi. Hutamkwa kwa kutumia sehemu ya nyuma ya ulimi. Tutaangalia mchoro ufuatao. Tutaangalia sehemu ya mchoro ufuatao ambao ni inaashiria ulimi. Tutaangalia je, ni vipi irabu hizo zinapotamkwa. Kwa hivyo tuangalie mchoro ufuatao. Tuangalie mchoro ufuatao tujue je, irabu za nyuma ni zipi, za mbele ni zipi na za nyuma ni zipi. Sema kwamba irabu ya kati tunasema ni A ambayo ni moja. Kisha tunasema irabu za nyuma ni O, unapoangalia kwenye mchoro wako O na U. Kisha za mbele basi tunasema ni irabu I na kisha E. Irabu I kisha E. Kwa hivyo unaona michoro hiyo miwili ni sehemu za ulimi. Michoro hiyo miwili ni sehemu za ulimi ambayo inaashiria jinsi inavyotamka irabu. Na tuangalie midomo. Midomo ikiwa imetandazwa ni irabu zipi ambazo zinatamkwa? Midomo ikiwa imetandazwa ni irabu zipi? Kuna irabu A, E na I ambayo hutamkwa midomo ikiwa imetandazwa. Kisha midomo ikiwa imeviringwa ni irabu O na U ambayo hutamkwa midomo ikiwa imeviringwa. Naam, tuendelee, tuangalie konsonanti nazo zinatamkwa kivipi? Aina za konsonanti na jinsi ya kuzitamka konsonanti. Tumemalizana na irabu, kwa hivyo tunaangalia irabu, kwa hivyo tunaangalia konsonanti. Kwa hivyo katika kutamka konsonanti, hewa inapopitia kinywani kutoka mapafuni huzuiliwa na viungo mbalimbali vya kutamkia. Katika kutamka konsonanti, hewa inapopitia kinywani kutoka mapafuni huzuiliwa na viungo mbalimbali vya kutamkia. Viungo hivi ni vifuatavyo: meno, ufizi na midomo. Meno, ufizi, kisha midomo. Naam, katika matamshi ya konsonanti hizi zinavyotamkwa kinywani mwa binadamu, katika matamshi ya konsonanti hizi zinavyotamkwa kinywani mwa binadamu ni kwamba tuna sifa ambazo tunaangazia au tunazozitilia maanani sana. Sifa ya kwanza ni mahali hewa inazuiliwa, kisha pili ni jinsi hewa inavyozuiliwa, na tatu ni hali ya mtetemeko katika nyuzi za sauti. Kwa hivyo kuna mahali hewa inazuiliwa, jinsi hewa inavyozuiliwa na hali ya mtetemeko katika nyuzi za sauti. Na tuangalie moja baada ya nyingine. Tuangalie moja baada ya nyingine. Kwa hivyo A ni mahali hewa inapozuiliwa. Kwa hivyo mahali hewa inapozuiliwa wakati wa kuitamka sauti fulani ya konsonanti, ndipo hasa mahali sauti hiyo inapotamkwa. Kwa kuzingatia sifa za mahali pa kutamkia, tunapata vikundi saba vya konsonanti za Kiswahili kama ifuatavyo. Kuna vikundi saba vya konsonanti za Kiswahili kama ifuatavyo. Kwanza ni konsonanti za midomo. Konsonanti za midomo nazo ni ma, pa, wa na ba. Kuna ma, pa, wa kisha ba.
Za meno nazo ni tha na dha. Kumbuka unapotamka sauti hizo mbili usichanganye. Kuna tha ambayo inaashiriwa na ta, kisha kuna dha ambayo inaashiriwa na nini? Na da. Kisha kuna za midomo na meno. Konsonanti za midomo na meno nazo huwa ni fa na va, fa na va. Kisha kuna konsonanti za ufizi. Hizi huwa ni ta, da, na, sa, za, la na ra. Ta, da, na, sa, za, la na ra. Hizo ni konsonanti za ufizi. Kisha kuna konsonanti za kaakaa gumu. Hizi nazo ni ja, ja, cha, nya, sha na ya. Kisha kuna zile konsonanti za kaakaa laini, nazo ni ka, ga, ng'a na ga. Ka, ga, ng'a na ga. Kisha kuna ya koromeo ambayo ni ha. Konsonanti ya koromeo ambayo ni ha. Sifa ya pili ni jinsi hewa inavyozuiliwa. Katika kutamka konsonanti mbalimbali, ala za kutamka hukutanishwa au hukaribiana, halafu hutenganishwa kwa namna mbalimbali. Konsonanti fulani zinapotamkwa, ala za kutamkia hukutanishwa. Vilevile zipo ambazo zinapotamkwa, ala za kutamkia hukaribiana tu bali hazikutani. Ala za kutamkia hukaribiana tu bali hazikutani. Kwa hivyo tuangalie kutenganisha hewa. Kutenganisha hewa. Kutenganisha hewa. Ala hizi huweza kutenganishwa kwa ghafla na kutokeza sauti pa, ba, ta na kadhalika, au kwa mkwaruzano na kutokeza sauti sa, fa, va na kadhalika. Naam, tuendelee. Hali ya kuzingatia matamko au katika nyuzi za nini za sauti. Hali ya kuzingatia matamshi au matamko katika nyuzi za sauti. Naam, sifa ya tatu ni kuwa katika konsonanti inapotamkwa mtetemeko hutokea katika nyuzi. Tunasema kwamba sifa ya tatu ni kuwa katika konsonanti inapotamkwa mtetemeko hutokea katika nyuzi. Na tunapotamka sauti pa, sa na ta, na vile vile tunapotamka ba, za au da, kunatokea mtetemeko fulani kooni. Sauti hizi zinapotamkwa kunatokea mtetemeko fulani kooni. Na tuangalie konsonanti zaidi. Na konsonanti zinazotokea mtetemeko zinapotamkwa hujulikana kama konsonanti guna au sauti guna. Sauti guna. Konsonanti ambazo hazitokei mtetemeko wowote huitwa konsonanti hafifu au si guna. Vilevile unaweza penda ukasema sio sauti guna au sauti si guna. Naam, kwingineko ni kwamba mgao wa konsonanti unashughulikiwa vipi? Konsonanti za Kiswahili hugawika katika vikundi saba vifuatavyo: vipasuo, kipasuo kwamizo, vikwamizo, nazali, kimadende kikiwa kimoja au vimadende vikiwa vingi, kisha nusu irabu, nusu irabu, Tuangalie vipasuo. Hizi ni konsonanti ambazo zinapotamkwa ala za kutamkia hukutanishwa halafu hutenganishwa ghafla. Vipasuo ni konsonanti ambazo zinapotamkwa ala za kutamkia hukutanishwa halafu kutenganishwa ghafla. Kwa hutokea sauti za mpasuko, ndio zikaitwa sauti za vipasuo au kipasuo kikiwa kimoja. Sauti hizi za vipasuo huwa ni pa. Unapotamka sauti pa, ba, ta, da, ja, ka na ga. Hizo ni sauti za vipasuo. Sauti ambazo nimezitamka ni sauti za vipasuo. Ila kwa leo naomba tukomee hapo, tukutane kwenye somo lifuatalo, tuangalie sauti ambazo zimebakia kwa kina na tujue, je, kuna tofauti gani kati ya vikwamizo, vipasuo na kadhalika. Kwa hivyo nafurahia kwamba somo lilikuwa nzuri na natumai kwamba tutajumuika moja kwa moja kwa somo lijalo. Natoa shukrani zangu kwa wewe uliyenitazama pale nyumbani. Asante sana.